Kweli.
Inshallah.
Kwa majina anaitwa Sheikh Maalim, Bunge la Wananchi, Majority Leader, ongea usikike, 1960. Kitu ya kwanza naanza na huyo mwanamke, ni kama hajazaa.
Wewe jaza.
Na kama amezaa, amezaa na mtu ya kambo. Najua hata ukipata tuseme freedom, angalia pande yote mbili, kwa sababu wewe usiangalie tu na macho ya mapenzi. Najua macho ya mapenzi hayaoni kitu, hata kama miba itakudunga ama adui iko mbele yako. Hata sisi wakati tulikuwa vijana tukienda kutongoza mwanamke kama huko Thika, tunaendaga na mguu usiku, hata hatugopi simba ama nini, ni mapenzi ya upuzi. Kwa hivyo wale wanapenda Rigathi Gachagua labda waende walipiwe SHA wapimwe, kwa sababu najua mimi nashangaaga hiyo chama ya DCP yote ni wagoroki,
Mathare. Wendawazimu wote.
kwa sababu ukiangalia yule hata amepewa hiyo inaitwa nini hiyo tikiti ya DCP amefanana na Medo sekretari yake, ameanza kushuka nywele kama mwanamke. Hata afadhali mwanamke ameenda saloon, hii ingine anachanua nini ya misituni. Mimi nachukiaga tangu nilizaliwa. Baba yangu alikuwa chief Isiolo ya kwanza wakati ya Kenyatta. Mimi tangu nilizaliwa Kenya, sitaki nisikie mtu yoyote anatamuka kwa sababu ya tumbo yake, kwa sababu ya upuzi yake, mambo ya kupiganisha majirani. Ati mtu wa DCP, ati UDA asiende huko, aende kila mahali, kwa sababu ile ni demokrasi, ile ni haki yake, ile ni maisha yake.
Kila mahali.
Ati mtu kwa sababu ya ukabila ukuje ujenge hii barabara mara nne, ati tukurudishe kwa sababu wewe ni kabila ya DCP. Hiyo kabila yako peleka kwa Wamunyoro, alienda siku 40, hiyo amesahaulika. Wale wanaabudu Rigathi Gachagua muende naye misituni basi. Sasa ameenda misituni kwa sababu ni mtu hasikiki na chochote na lolote. Hii ingine ya Waluhya, mimi napendanga Waluhya Kenya hii. Hakuna Mkenya kama Mluhya. Mluhya utamkuta amepiga kura kila mahali. Hiyo ndio Ukenya. Si maneno ya kubeba sijui mabwebo ya watu ati wewe unafuata kama hii MP yetu ya hapa Embakasi Central. Saa yote unamkuta Wamunyoro nyuma amefunga macho ni kama anaombea Wamunyoro.
Mtaje.
Unaona? Hii MP ya Embakasi Central nani ajui? Mejja Donk. Nani amjui? Kwani mimi namuogopa? Mimi simuogopi kwa sababu ni mimi nimemweka hapo. Hata wakati alisimama na ile jamaa alienda Isiolo governor, watu yote walimtoroka, mimi ndio nilisimama na yeye. Kwa hivyo mimi nasema, naenda nikimalizia, karibu nimalizie hii ya Waluhya. Kuna jamaa kofia red anaitwa nani?
Hitman. Hitman.
Didmus Barasa. Wote wanamgopa kama stima, na ni kijana amekonda.
Baba yao.
Juzi walikuwa huko, sijui Wamunyoro, sijui Kalonzo, sijui Eugene, sijui ile ingine anavutaka bangi ama anafanyanga nini?
Salasya.
Salasya.
Mwendawazimu.
Wote walikuwa hapo na Didmus Barasa akafanya mkutano kama Jacaranda, hao wakafanya hapa. Yao ilikuwa ni kama ya chief.
Kama chief.
Lakini ile kijana peke yake, kuna siku Sifuna alienda karibu na yeye, watu yote wakaenda kwa mkutano ya Barasa, Didmus Barasa. Kwa hivyo nyinyi mnatuambia hapo nini? Kitu ya kwanza, Sifuna anategemea pesa ya Uhuru Kenyatta.
Yes, Atupoli Njoroge.
Alafu kuna mahali leo nitasupport Orengo. Leo nitasupport Orengo. Kwa hiyo linda wananchi, Orengo ndio anafaa kuwa party leader ama leader ya hiyo group yote. Kwa sababu wale wengine yote ni wakora. Lakini Orengo najua katikati yao ni wakili. Na Orengo inajulikana alikula tear gas kwa sababu ya kuleta mabadiliko. Kama hamtaki Orengo, hiyo linda wananchi iishie hapo. Lakini mali nasema, kuna mali nasema Orengo, jana nimeona kwa media ile kitu ametengenezea hiyo watu ya huko mali anaongoza. Anaitwa nini?
Siaya.
Siaya. Ati anatengenezea hao mochari na milioni 3 mochari. Ni kama hii MP yetu ya hapa anatuletea basi ya kutupeleka kwa kifo, basi ya kubeba watu maiti, na ulipi gharama ya hospitali, ulipi gharama ya nini, gharama ya matanga.
Mtaje.
Wewe umeleta tu basi tatu, sasa ni tatu kwanza, sababu anajua polisi isimamishi hiyo gari.
Mtaje.
Kwa hivyo mimi nasema hivi nikimalizia, Madam Speaker, mimi napenda nchi ya Kenya. Angalia wimbo ya Kenya ya kitaifa vile inakaa, angalia bendera ya Kenya vile inakaa. Kwa hivyo mimi nasema Kenya tukae vile Mungu alitupanga. Hakuna nchi imepangwa kama Kenya dunia hii. Lakini kuna watu kidogo hata walipiga kura saa hii wako na joto. Hata sisi wakati tulikuwa watoto tunaendaga kuchunga na bunduki kwa ng'ombe, tunapigaga hiyo bunduki bila sababu. Saa hii wako na joto ati Kenya tutabadilisha.
Tutabadilisha.
Kwani utabadilisha Kenya kama unalala na bibi yako?
Hakuna.
Kenya unabadilisha kama unajenga nchi.
Nchi.
Hata bibi huwezi oa saa hii.
Anatishia rais.
Lazima uende utongose, alafu uende kwa baba yake, alafu uone familia yao. Si ati unaoa msichana ya mtu ni kama yeye ni mfuko yako. Kenya naye lazima tuende na mataratibu, kwa sababu Kenya ni nchi iko na nini? Iko na sheria.
Wake sheria ya.
Hata wewe unakuja kusema hapo president, nimekuonya, na wewe hata wewe ni mtoto kidogo sana.
Kama nani?
Hiyo kitu kwanza angalia.
Wewe ni nani?
Najua hiyo ulimi yako inaweza koma. Kwa sababu mimi najua Kenya hii hata Wakikuyu mandugu zetu wakati wanakunyanga pombe, wale wamepitisha miaka 30 ndio wanakunyanga pombe. Saa hii unaona watoto wetu wanalala huko ndani kwa sababu unakula kitu hata imeshinda damu yako. Damu hujakomaa, chochote hujafanyia, alafu unamaliza akili yako kwa pombe. Kwa hivyo wakati unakuja kuongea hapo, Madam Speaker, nimeenda kumalizia. Wakati unakuja kusema kwa kamera, usijaribu kusema mtu anasema Mkenya Ol Kalou. Wakenya wako wengi huko, ati Mkenya auliwe, Mkenya achomwe. Alisema hivyo mwanamke mwingine jana anafanya kampeni kitu kama hiyo. Hiyo kitu inanuka. Kama unataka kubarikiwa, usijaribu kusupport shetani. Kwa hivyo mimi nasema nikimalizia hii bunge tutafanya nini? Tuta launch tarehe 28 mwezi huu. Na hata hiyo Kasongo nyinyi mnasema hata kama si akuji, deputy president anakuwa hapa. Najua sisi ni watu wa power. Sisi si hatupigi mdomo ati na njaa. Hata saa hii naweza lipia nyinyi gari tuende matopeni. Kwa sababu pesa iko, serikali iko. Nikisimama hapa nimesimama kama majority leader ya serikali. Hata siku hiyo watu yetu wengi watakuja hapa, wale wakilishi wa serikali. Si ati hii watu wanatupiga na njaa njaa hapo, ukirushiwa mawe Sifuna ametoroka mkutano, sijui ile mwanamke ametoroka mkutano. Kwa hivyo tushikane. Ukipiga siasa, namalizia Madam Speaker. Ukipiga siasa, mimi najua kenye nasema. Kwa sababu hii watu, Madam Speaker, hii watu wanapangaga hatari nyuma ya hema. Hii watu ya one term. Mimi nawajua mwalimu yao ni nani? Si ni Gachagua. Headmaster yao si ni hiyo mwanamke ya Ol Kalou amesema watu wauawe. Najua wale wanauawa ni kama Waria menzangu, Jaluo menzetu, kwa sababu kuna watu wetu wengi hata wanapigaga kura ya baba huko inakujaga mingi, ni kabila tofauti Kenya yote. Kwa hivyo Kenya tushikane, tusikae na hiyo maneno ya tubebe kwa tumbo yako, tukae na amani, kuwe pamoja. Asante Madam Speaker.
Haya, patie huko nyuma. Huyo.